Okay, welcome to your show Insta Story, show ambayo itakupa mastori makali ambayo yameweza kwenda viral na kutrend kinoma noma huko mjini Instagram. Make sure unatuhala katika YouTube channel yetu kama Thinkers TV, una subscribe na unabonyeza alama ya kikengele ili kupata more notification. Pia unaweza ukanifollow katika ukurasa wangu wa Instagram kama Umikani yenye UMMEY alafu underscore kani ili tuweze kuongeza familia. Let's start. Story ya kwanza ambayo imeweza ku happen siku hii ya leo ni kuhusiana na kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli. Siku hii ya leo ya tarehe 29 mwezi wa 10 2019, rais wetu ameweza kuongeza mwaka mmoja. Watu wengi siku hii ya leo wameweza kumposti rais wetu na kumuishi na kumtakia maisha mazuri katika uongozi wake, wengine katika maisha yake. Hii tunaona ni kwa sababu ya vile anavyovifanya katika awamu hii ya tano. Amefanya mengi, ameweza kuleta maendeleo mengi ambayo yalikuwa hayapo hapo nyuma. Ameweza kuwa ni rais wa wananchi, rais wa wanyonge, rais wa kila mtu, kila mtu kumtakia heri katika yale yote anayoyafanya. Happy birthday Amiri Jeshi Mkuu, happy birthday Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, happy birthday Baba Janet. Chapter nyingine ya Insta Story inafunguliwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Hapa ni katika ile clip ambayo imeweza kusambaa sana na ikimuonyesha mwanamuziki huyu akiwa akiucheza wimbo wa Harmonize Uno katika ule mstari ambapo ulikuwa ukimtaja yeye pamoja na ex wake, na imeweza kuzua maswali mengi na maneno mengi na komenti nyingi za wanazengwe kwamba hey, imekuwa vipi tena, mbona kama Simba ana appreciate sana hii ngoma, vipi kuhusu mashabiki wengine wa WCB, mnashindwaje sasa ku appreciate ngoma kama Simba tayari ameshaikubali? Kwa hiyo ndio hivyo, stories zilikuwa hivyo na clip imeweza kusambaa sana na iko huko mitandaoni ikimuonyesha Simba bwana anayarudi Uno ya Harmonize. Story Ebitoke inatufungia chapter zetu zote katika Insta story ya Thinkers TV, na ni clip ambayo imemuonyesha Ebitoke akilalamika au akitoa ya moyoni kuhusu ile story ambayo yeye kuachana na Mlela, na Mlela akionekana yuko na msichana mwingine katika swala zima la kimapenzi. Ebitoke ameweza kuongea mengi, ameweza kulia, ameweza kufanyaje, yani ameweza kuhuzunika, amelalamika na kusema yeye anampatia kila kitu Mlela, yani kila kitu alichokuwa Mlela anahitaji Ebitoke basi alimpa, ili mradi tu kwamba mapenzi yao yawe vizuri.
Kitu nimempa kila kitu mimi yule pale. Lakini from nowhere tu anakuja anaanza kushow na wasichana. Unafikiria mimi nitajisikiaje? Unafikiria mimi nitafanya nini sasa?
Ni kweli ulikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Yusuf Mlela, na kwa muda gani mlikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Yusuf Mlela?
Sikia, umeelewa? Ndio tulikuwa wapenzi, ndio. Na tulikuwa tunafanya kazi. Lakini mimi from nowhere hata simuelewi. Simuelewi kwanza, sitaki kuongelea hayo. Kama hamna maswali mengine sitaki kumuongelea hiyo. Mlela ni player tu, sitaki kumuongelea kabisa.
Amethibitisha kwamba ni wapenzi, japokuwa kuna movie walikuwa wanacheza, lakini katika swala la mapenzi ni wapenzi, na amesalitiwa ukweli na Mlela. Mlela sasa hivi yuko na mtu mwingine, kwa hiyo ameonyesha machungu yake, ameweza kutoa maneno ambayo yametafsirika kwamba Ebitoke ameumia sana na kitendo cha Mlela kumwacha na kwenda kuchukua msichana mwingine. Na hiyo ndio ilikuwa full package nzima kuhusiana na Insta story kwa day hii ya leo. Then nakwambia tu like, comment na share video hii, na usiache kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Bonyeza alama ya kikengele ili kupata more update ambazo tunakuwa tumeziweka. Pia usiache kutuhala katika platform yetu ya Instagram kama Thinkers TV. Mimi naitwa Umikan. Bye.